Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Cha Isaya sura ya 26. Umeme umekatika, kwa hiyo tutaenda hivi polepole, na bahati mbaya jenereta hatuna. Sasa tunakwenda hivi mpaka pale tutakapofika kwenye kusudi la leo. Sema amen.
Amen.
Mstari wa 11. Naomba msomaji unisomee.
26 mstari wa 11 nasema, Bwana, mkono wako umeinuliwa, lakini hawaoni, lakini watauona wivu wako kwa ajili ya watu wako, nao watatahayari. Naam, moto utawala adui zako. Bwana, utatuamuria amani, maana ni wewe pia uliyetutendea kazi zetu zote. Ee Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya Ee Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako utatujalia jina lako. Wao wamekufa, hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka. Kwa sababu hiyo wamewajilia na kuwaangamiza na kuwapoteza na kuupoteza ukumbusho wao. Umeliongeza hilo taifa Bwana, umeliongeza taifa, wewe umetukuzwa. Umeipanua mipaka yote ya nchi hii. Bwana, katika taabu zao walikwenda kwao, waliomba maombi mengi.
Katika taabu zao walikwenda kwako.
Katika taabu zao walikwenda kwako, waliomba maombi mengi.
Waliomba maombi mengi. Leo sitakuwa na mahubiri kama ambavyo tumekuwa tukizoea. Nilitamani tutumie muda huu kwa maombi yaliyopo leo. Lakini kabla ya kuomba, viko vitu ambavyo wewe una sababu ya kuvijua au kujifunza kuvitambua. Sema amina. Mstari wa 11 anasema, Bwana mkono wako umeinuliwa lakini hawaoni. Yaani mkono wako umeinuliwa, uko juu, mkono wako Bwana umeinuliwa lakini hawaoni. Hawaoni. Wenyewe umeinuliwa lakini hawauoni kabisa. Ila mkono wako Bwana umefanyaje? Uko juu, umeinuliwa ila hawaoni. Hawaoni. Sasa mstari wa anasema huo wa 11 anasema lakini hawauoni, lakini watauona wivu wako kwa ajili ya watu wako. Hawauoni mkono ulivyoinuliwa, lakini watauona wivu wako. Wivu wako. Ngoja niulize swali la kawaida tu. Sema amina. Nani anafahamu wivu? Hamna anayefahamu wivu kanisani mmoja. Sema amen. Nani ameshawahi kumuona mtu ambaye amepata wivu? Umewahi kumuona duniani? Huyo akasema huyu wivu umepanda moto. Wawili tu ndio mnaona, kwa watatu. Wivu. Kuna wakati mwingine watu wanamchukia mtu mwenye wivu. Sema amina. Lakini mwenye wivu yuko sahihi. Yaani kuwa na wivu ni sahihi. Sema amina.
Amen.
Kama mtu hawezi kuwa wivu unatawala kwenye wivu, unakamata sehemu ambao mtu anakipenda kitu. Sema amina. Biblia inasema hivi. Sasa sikiza maandiko hapa. Anasema hawauoni mkono wako lakini watauona wivu kwa ajili ya watu. Yaani Mungu atapata wivu au Mungu atashuka au Mungu wivu wake utaonekana kwa ajili ya watu. Watu wake ni kina nani? Watu wake ni sisi hapa. Wivu na sehemu yake katika nguvu ya upendo. Hata msiposema amina. Sema amen. Ila wivu unaweza kuleta madhara makubwa sana. Sema amina.
Amen.
Yaani wivu.
Unaweza ukaleta madhara makubwa sana. Mimi nilimuona mwanamke mmoja la la la. Yaani alimtwisha mtu chupa ya uji na akazimia yule mwanamke. Wivu. Wivu. Sitaki kuzama sana maeneo haya. Sema amen. Ila maandiko anasema watauona wivu wako kwa nani? Kwa watu wako. Laiti Mungu asipopata wivu kwako, asipokuonea wivu wewe, shetani atakugaragaza atakavyo. Shetani atakumiliki, atakuteka. Mwanamke anapokuwa ameolewa na mume wake, anakuwa chini, Biblia inasema anakuwa chini ya utawala wa mume wake. Sema amina. Mwanamke ataishi kwa kumtii, maandiko yanasema ataishi kwa kumtii mume wake. Sema amina. Kwa hiyo huyu ndiye atakuwa anamuongoza katika maisha yake. Biblia imeandikwa hivi. Sema amen. Sasa mimi niko rohoni, shetani akikutawala yeye, maana yake wewe utakuwa chini ya uwezo wa shetani. Kwa shetani atakutumikisha, atakutumia, atakutuma, utafanya kazi za shetani. Ni pamoja na kuvaa mahirizi mwili mzima, ni pamoja na mwili wako huo wa thamani, mwili wa gharama ambao Mungu aliufinyanga kwa thamani kubwa, kwa kutumia mavumbi ya nini? Ya ardhi. Mungu akautengeneza akakuumba hivyo ulivyo, ambavyo wakati mwingine unaenda kwenye kioo unajiangalia wewe mwenyewe unatabasamu. Unajua kuna watu wakijiangalia kwenye kioo mwenyewe anafurahi. Sema amina. Mungu alivyokutengeneza kwa bei ya gharama, kwa vitu vya thamani, akakuweka hapo hivyo ulivyo. Huo mwili shetani anautumia, anaenda kuchukua kiwembe ambacho wewe hujui kimetoka wapi, wala hujui kimefanya kazi gani. Anakukalisha kwenye kigoda na anauchukua huo mwili wako wa thamani. Narudia kusema mwili wa nini? Aliyoutengeneza nani? Anachukua kiwembe tena, ili jamaa tu lichafu lichafu limekaa ovyo ovyo. Wakati mwingine hata ukisogelea kama una shida kama yangu, unasikia harufu ya mafuta sijui ya kenge sijui ya nini inakaa hapo. Anachukua huo mwili tena, anachagua mahali pazuri pa kuchanja. Anachukua huo mwili, anapitisha wembe chip chip, na anachagua pazuri. Sasa ndio wivu unakuja. Kama wewe ni mali ya Mungu, wivu ndio unapamba moto. Mungu alitaka aone umenyanyua mikono, unasema sina mwingi, yaani ndicho Mungu angefurahishwa nacho. Naomba nikwambie, Mungu anaona wivu pale ambapo wewe unatumika tofauti na yeye. Mungu angetamani akuone katika utukufu wake. Mungu angetamani akuone katika agano lake. Mungu angetamani akuone katika ushindi wake. Asingefurahi Mungu wala hatafurahi kukuona uko nje na yale maagizo yake. Hakuna heshima kama tukipendana sisi wacha Mungu. Yaani tuna sehemu ya kuitengeneza nguvu ya ufalme wacha Mungu peke yao. Mkaishi katika nguvu ya upendo, mkadumisha upendo, mkaweza kuonana, mkaweza kuthalimiana, mkaweza kuimarisha ile heshima Mungu aliyoiweka kwenu. Mkaacha kubaguana, mkaacha kusenkenyana, mkaacha kusimangana. Mkitengeneza nguvu hiyo, mtampiga shetani kama vile mnakanyaga sisimizi. Kama Bwana asingetuonea wivu, manake angetutelekeza. Mungu hapendi kuona shetani anakugaragaza, anakuteka na kufanya anavyotaka yeye. Hapendi kuona shetani, yani mara umechanjwa machale. Kwa hiyo iko neema kubwa ukiwekeza kwa Mungu.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.